Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bifu la Zari Boss Lady pamoja na mume wake, ugomvi, mfarakano au tukasema ya ugomvi wa kawaida ambao kila mahusiano waga unapitia, yani kila mahusiano waga yanapitia ugomvi, kutofautiana hapa na pale. Wanasema hakuna mahusiano ambayo hayana ugomvi. Mtu mmoja anakwambia ukikuta mahusiano ambayo hayana ugomvi, manake hayo sio mahusiano na hayatadumu. Mahusiano yanatakiwa yawe na ugomvi na nini, kama maisha. Huwezi tu ukaishi kwa raha siku zote. Wanakwambia kwamba hayo sio maisha, lazima pia uteseke upate raha, siku nyingine uteseke, kichwa kiume, ndo maisha yenyewe. Kwa hivyo kuna ugomvi ambao ulitokea kati ya Zari Boss Lady pamoja na Shakib, na tukaweza kuona Zari Boss Lady yeye ndo aliyekuja front kwenye mitandao ya kijamii, japo alikuwa amelewa, lakini yeye ndo aliyeanza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema Shakibu ni anazingua sana kwa sababu anaonekana jamaa hajiamini kabisa anapomuona Diamond Platnumz. Jamaa anahisi kuwa Diamond Platnumz bado anatoka kimahusiano na Zari Boss Lady. Sasa watu wengi walitarajia kwamba kupitia ile video ambayo iliweza kutokea ya Zari Boss Lady, watu wakahisi kwamba labda Zari kwa kuwa amelewa manake atakuja kwenye mitandao ya kijamii na kuomba radhi kwa ile video na kumwomba radhi mume wake kwamba bwana, nilikuwa nimelewa na nini. Watu walitarajia hilo sana, lakini siku ya juzi jana meneja wa Zari Boss Lady akamchana Zari, akamchana Shakibu na leo pia nimepita hapa kwa Zari Boss Lady, lakini hakuna kitu ambacho Zari kaweza kufanya kuonesha kujishusha kwa mume wake Shakibu. Kwa hivyo hii inatuaminisha kwamba alichokizungumza Zari ndicho hicho hicho, kwa sababu laiti kama labda ingelikuwa ni pombe basi kila ambacho alikizungumza Zari lazima angekuja kukiweka clear na kusafisha kila ambacho aliweza kukisema kuhusiana na Shakibu. Lakini Zari yupo kimya, it means kwamba kila ambacho alikizungumza ndivyo kilivyo. Unaona bwana kwamba Shakibu ana nini, analeta nini mezani? Analeta nini mezani? Ni kama tu Zari Boss Lady anasema ni kama imemuonea tu huruma Shakibu kuwa naye, kwa sababu kuna watu wengi wanamhitaji, lakini ameamua kuwa na yeye, basi Shakibu anatakiwa ajiamini na sio kila siku kuonesha kama as if kwamba eti yeye Zari Boss Lady anamsaliti Shakibu na Diamond Platnumz. Zari anasema kwamba siwezi kule, nishatoka na nimekuchagua wewe kuwa mume wangu, that is it. Kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Naona bwana. Kwa hivyo Zari Boss Lady hapa imepita kwenye akaunti yake ya Instagram. Nimeangalia kwenye Insta story hakuna chochote ambacho kakiposti. Hakuna chochote ambacho kakiposti, aidha kuomba radhi au kufanya nini, wala mtoto wa kike yuko busy tu, yuko busy tu na mambo yake. Posti tu hapa kipicha chake, ameandika tu kwamba when the wigs comes off. Lakini pia na ka video hapa akiwa pale nyumbani kwake anakula bata na nini. Yeah. Nitakuwekea hapo video utaziangalia ambazo Zari Boss Lady pamoja na meneja wake Zari Boss Lady waliweza kuziachia kwenye mitandao ya kijamii.
So over my ex. Like, I'm so over him. I'm so over him. So, well, back to the whole issue about my baby daddy and my husband. Like, I chose my husband. There's a lot of people out there that want to be with me. There's a lot. And when I say a lot, these are people that you guys don't know. There's a lot of people that want to be with me, but I chose my husband. I chose my husband. And
And are you happy?
in the middle of all of this, my husband is still out here thinking, oh, she's with the baby daddy. Oh, Zara, give me a second. Oh, she's with the baby daddy. Like, my baby daddy? You think my baby daddy is your competition? My baby daddy is your competition, my husband? You probably need me to send you text messages of mayors, presidential, blah, blah, blah candidates who are texting me. Then you'll know who's your... I'm for you. I am very secure, and I chose you.
And with your insecurities, you thinking otherwise, I don't think I'm for you. Maybe you should find people on your level. What do you bring on the table for me to be here out proving myself? I think one thing my husband doesn't understand, that I am so over my ex. Like, I'm so over him. I'm so over him. So, well, back to the whole issue about my baby daddy and my husband. Like, I chose my husband. There's a lot of people out there that want to be with me. There's a lot. And when I say a lot, these are people that you guys don't know. There's a lot of people that want to be with me, but I chose my husband. I chose my husband. And
And are you happy?
in the middle of all of this, my husband is still out here thinking, oh, she's with the baby daddy. Oh, Zara, give me a second. Oh, she's with the baby daddy. Like, my baby daddy? You think my baby daddy is your competition? My baby daddy is your competition, my husband? You probably need me to send you text messages of mayors, presidential, blah, blah, blah candidates who are texting me. Then you'll know who's your... I don't think I'm for you. I am very secure, and I chose you. And with your insecurities, you thinking otherwise, I don't think I'm for you. Maybe you should find people on your level. What do you bring on the table for me to be here out proving myself? I think one thing my husband doesn't understand, that
Two hearts running wild.